Kamati kuu ya chama chetu ilikuwa na kikao cha siku mbili kilichofanyika tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu wa Julai katika ukumbi wa hoteli ya Hilton Double Tree. Kikao hichi cha kamati kuu kilitanguliwa na kikao maalum kilichojumuisha viongozi wote waandamizi wa chama kutoka kanda 10 zinazounda kanda za Chadema. Kama unavyotambua, chama chetu kina muundo kutoka taifa kinakwenda sasa kwenye kanda, ambako kuna kanda ya magharibi ambayo ni mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi, kanda ya Victoria ambayo ni mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza, kanda ya Serengeti mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara, kanda ya kati kwa maana ya mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida, kanda ya kaskazini mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara, kanda ya pwani mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, kanda ya kusini yenye mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara, na kanda ya Nyasa yenye mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Hizo ni kanda 8 zinazounda Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar tuna kanda mbili, kanda ya Pemba yenye mikoa ya kusini Pemba na kaskazini Pemba, na kanda ya Unguja yenye mikoa ya kusini Unguja, kaskazini Unguja na mjini Magharibi. Kwa ujumla tulikuwa tuna kundi la viongozi takriban 80 ambalo lilijumuika na kamati kuu kutafakari mambo matatu ya msingi. Hayo mambo matatu ya msingi ambayo tumeyafanyia kazi kwa muda wa siku mbili za kamati kuu na siku nyingine tatu za uongozi, viongozi wetu kutoka kwenye kanda mbalimbali, tulitafakari kwa kina hali ya kisiasa katika nchi yetu, tulitafakari hali ya demokrasia na kamata kamata na mateso yanayofanywa kwa viongozi mbalimbali wa Chadema na washirika wetu katika Ukawa kama Chama cha Wananchi CUF, na vile vile tulitafakari hali ya uchumi wa taifa. Sasa kwa sababu ya unyeti wa mambo yote hayo na wingi wake, kikao chetu cha leo na ninyi ndugu zetu wahariri na waandishi wa habari kitajadili jambo moja tu: hali ya uchumi katika taifa. Haina maana tunapuuzia hayo mengine, ila tumeona tupakue kidogo kidogo ili tusiwazonge Watanzania na mambo mengi kwa wakati mmoja, tukaacha mambo ya msingi yasiwafikie Watanzania, na ninyi waandishi wa habari mpate uhakika zaidi na undani zaidi wa nini hasa tunakusudia kukisema. Kwa hiyo leo mahususi kabisa kabisa tutazungumzia swala moja tu kuhusiana na hali ya uchumi wa nchi. Ndugu waandishi wa habari, tumezoea pengine kuzungumza masuala ya kisiasa na tumezoea pengine kuona mikutano ya sisi viongozi tunazungumzia mambo ya siasa, mambo ya demokrasia, yana nafasi zake kubwa. Lakini sisi kama taifa ni mara chache sana tumejipa nafasi ya kutosha ya kutambua hali ya uchumi wa nchi yetu. Sisi wanasiasa, nikiri wa sehemu zote, wa upinzani na hata wa chama tawala, wa ninyi waandishi wa habari, viongozi wa serikali, ni mara chache kwa sana tunakaa tunaangalia kwa kina, hivi haya maisha tunalalamika ni magumu yanasababishwa na nini?